Muda huu tutakuwa tunaangazia sehemu nyingine, awamu ikiwa ni ya gumzo za kikazi, na kila siku ya Alhamisi tunaungana naye Mchungaji Avudiko ambaye anatufunza, anatuelimisha, anatushauri na kutuweka wazi vile vile katika masuala mbalimbali ambayo yanahusisha ajira. Leo hii tukiangazia suala la ajira na nidhamu. Ajira ni kazi, kwa hivyo ni kazi na nidhamu. Na kabla tufike pale, kumekuwa na swala ambalo tulikuwa tunalizungumzia, watu wametoa maoni wakatupa kauli zao, na kwa sababu Reverend naye studioni kama mchungaji pia huenda nipate mtazamo wako Reverend.
Naam.
Kuna taarifa ambazo zimesheheni asubuhi mapema leo katika vyombo vya habari, na kilichokuwa kikiangaziwa zaidi ni hali ya ukosefu wa nidhamu katika shule katika taifa hili la Kenya.
Mm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo wakawa wasema kwamba kwa miaka hivi karibuni na siku za hivi karibuni hususan kumeshuhudiwa visa vingi ambavyo vinaonyesha kwamba wanafunzi ni kama hawajali tena wako wapi.
Mm. Naam.
Wanafanya kile ambacho wanataka, wanafanya jinsi ambavyo wanajisikia wakati ambao wenyewe wanahisi wanataka kufanya.
Mm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo nikawa namuuliza msikilizaji kwamba ongezeko la visa vya ukosefu wa nidhamu katika shule unachangiwa nini?
Mm.
Yamaanisha kwamba je, kuna mtu ambaye anafaa kujukumika ambaye hajafanya hivyo ama shida iko wapi?
Mhm. Mhm.
Na pia nikasema kwamba je, suluhu ambalo huenda likasaidia kudhibiti hata kama sikumaliza litakuwa ni lipi?
Mhm. Mhm. Mm.
Mm.
Niseme kwamba nashukuru kwanza kwa kuweza kuniruhusu nikaweze kuchangia hili, na niseme kwamba kuna mambo takriban matatu ambayo yameweza kuchangia lile.
Mm. Naam. Mm.
Jambo la kwanza, niseme ni mkengeuko, civilization.
Mm. Naam.
Hapo awali utagundua ya kwamba mtoto alikuwa ni wa jamii, lakini imefikia kiwango ya kwamba mtoto ni wa mtu binafsi, kwa maana kwamba ungepata mtoto amefanya kosa mahali fulani, ungeweza kumwadhibu na hata mamake babake wangeweza kukunga mkono ya kwamba umefanya bora.
Mm. Mm. Naam. Mm. Yeah. Mm.
Lakini sasa hivi imefikia kiwango ambacho unapata ya kwamba hata mwalimu kuweza kumwadhibu mtoto shuleni lazima akuwe ameweza kuchukua tathmini ya undani, hata hiyo amefanya makosa hajafanya kosa, na alafu unapata ya kwamba walileta hiki kitu ambacho kinaitwa au corporal punishment ikaweza kuondolewa.
Mm. Naam. Mm.
Sasa inakuwa kwamba wanafunzi wana uhuru na unapata ule uhuru kidogo unawafanya unawaponza kuweza kuwaingiza katika ile upotevu wa nidhamu.
Mm. Naam.
Hivyo unapata ya kwamba hivyo ndio vile ilivyo, jambo ambalo ni la mkengeuko.
Mm.
Hasa tunaona ya kwamba hayo yalikuwa ya kale, sasa kuna mambo mapya.
Yeah.
Jambo la pili ni kwamba charity begins at home. Kuna mtu amelala hafanyi kazi yake, kuna utepetevu katika malezi pale nyumbani, ambapo unapata ya kwamba wewe mzazi hauwezi kujukumika vile.
Mm. Naam. Mhm.
Unapata nyakati ambazo tunaishi ndani inakuwa kwamba akina mama wameondoka kazi, akina baba hawapo.
Mm.
Kwa hivyo unapata ya kwamba kuna ulegevu katika malezi pale nyumbani.
Mm.
Mtoto yupo yupo tu, na inakuwa kwamba kama ni yaya ambaye anamshughulikia mtoto, unapata kidogo inakuwa kwamba hawezi kumtunza mtoto kama vile ambavyo mama na babake wangeweza kumtunza.
Mm. Naam.
Jambo lingine unapata ya kwamba imekuwa tunawadekeza watoto sana, kuna udekezaji wa watoto.
Mm.
Sasa inakuwa kwamba wanaanzia pale, mtoto anafanya vituko pale nyumbani, inafikia kiwango ameenda shuleni akiwa na ule utundu.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hivyo hilo ndo jambo ambalo unapata kwamba linasababisha utovu wa nidhamu, na katika ile hali ya utovu wa nidhamu basi inakuwa kwamba inaelekea kufanya vitendo kama vile.
Mhm. Yeah. Mm.
La mwisho ni wazazi kuweza kuwafunikia watoto wao.
Mm. Naam.
Nitumie tu lile neno kwa ukosefu wa neno mwafaka wa kuweza kutumia.
Mm.
Mtoto amefanya kosa, lakini unajaribu kumkinga. Na nasema hivi kwa sababu juzi mahali mwanangu anasoma ilisadifu kwamba nikawekwa kuwa msimamizi ama mwakilishi wa wazazi kwenye darasa, na nikapigiwa simu na walimu kwa majuma mawili yaliyopita ya kwamba kuna watoto wawili ambao wamepatikana wakiwa na bangi.
Mm. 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 Yes. Mhm.
Na wajua jinsi ambavyo nilienda nikapata ya kwamba watoto hawa wamechukua ile bangi wameishonea kwenye begi, hata wewe ukiambiwa tafuta hautapata, lakini kaja ikapatikana, na kweli walitoroka shuleni usiku wa manane saa 6 wakatoroka shuleni.
Mm. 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 Naam. Mm.
So ikatafutwa watoto hao wakaja wakapatikana.
Mm.
Na unajua wakati tuliweza kuwahusisha wazazi, Wazazi walikana wakasema, "No, not my children, watoto wangu hawezi wakafa." So ikawa kwamba watoto hawa hata wenzao wamekiri ni jambo ambalo limekuwa likitendeka, lakini wazazi wamekana, wamesema hapana.
Mm.
Kwa hivyo niseme kwamba haya mambo unapata ya kwamba yamesababisha utundu umekithiri pale shuleni.
Mhm.
Kwa hivyo tukiweza kuzingatia hivi vitu vitatu, basi unapata ya kwamba ama tuweze sasa kuvitilia mkazo kwamba wazazi tujaribu kuangalia, ndio Eunice unafanya kazi, lakini kule nyumbani mtoto wako jaribu sana kuzingatia.
Mhm. Mm. Mm. Yes. Mhm.
Usipende kazi to the expense ya mtoto wako.
Naam. Mhm.
Alafu jambo lingine nimesema ya kwamba ule mkengeuko, tuseme watoto wa siku hizi, kitambo ilikuwa ni vile, lakini siku hizi jamani, tusije tukachukua ule mkengeuko ukaweza kuweza kufanya kuwaponza watoto wetu wakaingia katika shida.
Mm.
Jambo la tatu, usije ukamkinga mtoto wako kupitiliza.
Mhm.
Na mie husema hivi nikimalizia kuhusu kuchangia swala lile, if you defend your child on the mistake that he has done, you will need a lawyer in the future to defend that child when he or she has done a criminal mistake.
Mhm. Mhm.
Yeah. Utamhitaji kuweza wakili kuweza kumkinga ama kumshughulikia pale kotini wakati amefanya jambo ambalo ni kubwa.
Mm. Mm. Mhm.
Naam.
Siongezi kitu, napenda nichangie lakini kwa sababu ya muda niruhusu nitulie pale tu.
Asante.
Japokuwa umetupa pia mtazamo mzuri, nahisi kwamba hamna haja ya kulaumiana.
Naam.
Labda tunachopaswa kufanya tu ni kuweza kujua kwamba nafasi yangu ni gani, yako ni gani, ya mwingine ni gani.
Naam. Kabisa.
Tutafikia hali ya kuweza kuweka mambo sawa sawa.
Kabisa.
Kwa hivyo dakika hizi 20 msikilizaji, baada ya saa 5 za asubuhi, ukiwa bado ndani ya Nyota FM 107.3 Nyota Ajira, tunaingia kwenye awamu ya gumzo za kikazi. Alhamisi ya leo nataka tuzungumzie suala la ajira na nidhamu, na huwa tunasema kwamba mazungumzo ambayo yako hapa ni kwa ajili ya mchapakazi tu kuweza kufahamisha zaidi kuhusiana na sekta ambayo uko ndani, haijalishi kwamba unafanya kazi gani, maanake tunayaleta kwa manufaa ya mfanyikazi kutoka katika sekta tofauti tofauti. Kwa hivyo Ref, kama kawaida, hili ni darasa ambalo lina wanafunzi tofauti tofauti, kuna wachapakazi tofauti tofauti, na tunapozungumzia mada kila siku ya Alhamisi huwa tunaanzia pale juu kabisa kuchanganua mada.
Naam. Naam. Kuchanganua. Naam.
Leo ni nidhamu, ajira na nidhamu, tuwekee bayana sasa.
Naam. Yes. Asante, nashukuru sadakta. Kwa hivyo unapata kwamba tunapoongelea kuhusu nidhamu na ajira, nidhamu ni ile hali tunaweza kuiweka katika viwango viwili, ambapo unapata kwamba ni ile hali ya kuweza kukua na ile kwa Kiingereza tunasema self control, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kujidhibiti.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Kwa maana kwamba kama ni wakati, kama ni muda, kama ni vitu, mavalio, inachukua kidogo ina upana wa aina yake.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo katika hali ya kuweza kuongea mazungumzo, katika hali ya kuweza kuzingatia muda, katika ile hali ya kuweza kuwajibika mahali ambapo inahitajika.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba vyote hivi vinachangia nidhamu, na ndio vitu ambavyo tunaenda kuviongelea.
Mm. Naam.
Kwa hivyo ajira tukasema ya kwamba ni neno ambalo ni kisawe cha kazi. Kwa hivyo mtu asichukulie kwamba labda ni kitu kingine kikubwa vile.
Mhm.
Kwa hivyo tunapoongea kuhusu ajira na nidhamu, unapata ya kwamba hivi viwili vinaoana.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tutajaribu kwenda kwa undani kuangalia vinaoana kivipi. Kwa maana kwamba kimoja kikifaulu, basi hiki kingine kitasaidia hiki kingine kufaulu.
Mhm. Naam, naam.
Kwa hivyo tu ndio tunataka tuweze kuangalia.
Mm.
Tunapoendelea utaweza kujua kwamba nidhamu hii tunapoiongelea ni nini.
Yes.
Kwa hivyo kwa sababu umekuwa ukiongelea mada ambayo imetangulia, nidhamu shuleni.
Mm. Yeah.
Sasa mtu ataangalia nidhamu shuleni, kuna nidhamu katika ajira.
Mm.
Kwa hivyo nidhamu ile ambayo tumekuwa tukiongelea kuhusu shuleni ni ile hali ya kuweza kurekebisha.
Mhm.
Lakini hapa sasa nidhamu hii ambayo tunaongelea sio ya kurekebisha, ni neno jingine tofauti.
Naam. Yeah.
Naam.
Aha, vizuri. Aha, kuna watu ambao wanatuma jumbe tu za kuweza kukukaribisha Ref. Kuna Lilian wa Mundindi anasema yuko pale, Chikamai Samson, kuna mwingine hapo anasema kwamba ni Ben Clinton, nashukuru sana.
Asante.
Kuna Masinde yuko pale, kuna Jonathan yuko pale, kuna Kinara kutoka maeneo ya Shivanga Kabras. Jumbe zipo kwa wingi, japokuwa si muda wa kusoma SMS, lakini nashukuru tu kwa wote ambao wanazidi kututumia jumbe kutufahamisha kwamba wanasikiliza kipindi, na najua kwamba kabla hata tuweze kufika mbali sana, huwa tunampa msikilizaji nafasi ya kuweza pia Kutuambia ni jinsi gani ambavyo amepokea labda mazungumzo, nini ambacho amejifunza pale, huenda kuna swali, mambo kama yale. Lakini mwanzo kabisa, jinsi ambavyo ametanguliza mchungaji ni kwamba nidhamu ambayo tunaizungumzia si ile ya kurekebishana.
Naam.
Tunaangazia upande wa kazi, na hapa labda nikizungumza kwa lugha nyingine, Rev, inamaanisha kufuata kanuni ama sheria za mahali pa kazi.
Mambo kama yale umeiweka bayana.
Okay. Mm-hmm.
Naam.
Asante. Kwa hivyo kidogo tu napenda, manake umesema ya kwamba kuna uhusiano, na tunapozungumzia mawili kwa pamoja inamaanisha kwamba kuna uhusiano.
Naam. Kabisa.
Sasa tuambie, ni uhusiano upi ulio baina ya ajira na nidhamu?
Naam. Aha. Naam.
Mm.
Kwanza wacha niruhusu niweze kusoma hili andiko ambalo litatuelekeza kidogo.
Yes. Naam.
Kuna kitabu cha Mithali mlango wa 12 mstari wa 24. Biblia inasema kwamba mkono wenye bidii utatawala, alafu bali mlegevu atalazimishwa kufanya kazi ngumu.
Mhm.
Nirejelee tena, mkono mwenye bidii utatawala, bali mlegevu atalazimishwa kufanya kazi ngumu.
Mhm.
Niweze tukuambia msikilizaji, wakati mwingine unaposikia kuhusu mchungaji na mambo na ajira inaingiliana namna gani, hivi vyote ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye Biblia.
Yes.
Kwa hivyo ukiwa na bidii wewe utakuwa ni mtu mwenye kutawala, lakini ikiwa utakuwa na ulegevu, basi itakuwa kwamba wewe utabaki kuwa mfanyikazi wa kufanya kazi ngumu pale kwa yule ambaye ako na bidii.
Mhm. Naam. Mhm.
Na tukiangalia kwenye utangulizi, unapata ya kwamba nidhamu ni nguzo muhimu katika ajira.
Mhm. Mhm.
Ni nguzo muhimu kwa sababu tunapoangalia katika uendelevu wa ajira, mtu mwenye nidhamu huonyesha uaminifu, na vile ambavyo umesema ya kwamba pale kazini zinaingiana namna gani, huonyesha uaminifu, uwajibikaji na kujituma katika kazi yake.
Mhm. Yes.
Waajiri wengi huwatamani ama hawatazami tu elimu na ujuzi, bali pia tabia na nidhamu ya mfanyikazi.
Mm. Mhm.
Dada Eunice, utapata ya kwamba unaweza kuwa uko na vyeti, huyu umefuzu, na hata ukipewa interview unapata ya kwamba jinsi ambavyo una makaratasi yako sawa kabisa, lakini kuna kitu kingine ambacho utapata ya kwamba wataangalia.
Mm. Mm. Naam. Mhm.
Kuna jamaa mmoja ambaye alienda kufanya mahojiano.
Yes.
Alipofanya mahojiano, ikawa makaratasi yake amefanya bora kabisa, na wakamwambia kulikuwa pale na matofali, vipande vya matofali, hasa hata si matofali.
Mhm. Naam.
So akaambiwa kwamba sa uko sawa, naona ya kwamba mambo yako si mabaya, kwa kumaanisha kwamba alikuwa amefuzu vizuri kabisa.
Mhm.
Yule meneja akamwambia chukua haya matofali ukayapeleke pale kwenye kona.
Mm. Mhm.
Jamaa kaangalia hivi aka sijui laiti ningeliweza kukuonyesha jinsi ambali alikunjamanisha uso wake na akaklika, akaondoka.
Eh, amenionaje?
Bas, amenionaje?
Ehe.
Wajua, hivyo ndio ilikuwa tu akapoteza ile kazi.
Mhm. Mhm.
Nidhamu, nidhamu, jinsi ambavyo mbali na ujuzi wako, mbali na tajriba ulionayo, kuna tu ile hali ya discipline.
Naam. Mm. Mhm.
That's what we are talking about.
Mhm. Mhm.
Jinsi ambavyo nidhamu, yani una mtu muonekano wako wa ndani uko namna gani?
Mhm.
Kuna muonekano wa nje, lakini muonekano wako wa ndani ni muonekano wa aina gani?
Naam. Mhm. Mhm.
Na utapata kwamba mbali na ule muonekano wa ndani jinsi ambavyo nimeongelea, je, utapata jinsi ambavyo unaingia kazini.
Mhm. Mhm.
Wakati umeingia, kuna vitu tu ambavyo unaweza pata vitu vidogo vidogo.
Yes.
Umepata karatasi pale nje, kwa mfano labda maybe hata wakati mwingine unapata watu wanapenda kutafuna tafuna vitu.
Mhm. Mm.
Umeweka kitu kwenye mdomo katika ile hali ya hiyo ilikuwa imefunikwa na karatasi, unatupa pale. Ni nidhamu, bado hiyo inagusia nidhamu.
Mm.
So unapata vitu kama vile vidogo vidogo ndio unapata kwamba wakati mwingine vinakuja kutuponza, na inakuwa ya kwamba unaweza ukapoteza ajira yako ama unaweza ukakosa ajira.
Mhm. Yes. Mhm. Ukweli.
Na wakati mwingine pia inaweza kukufanya ukapandishwa cheo.
Mhm.
Mazungumzo, mawasiliano, wawasiliana namna gani?
Mhm.
Na ndio nimesema ya kwamba neno hili nidhamu linachangia mambo mengi, ambapo unapata ya kwamba yote tukiyazingatia, basi utapata ya kwamba wewe kazi itakutafuta, ajira itakutafuta, si wewe utatafuta ajira.
Mm. Mhm. Yes.
Naam.
Unapozungumza vile Rev, inanikumbusha wakati mmoja kuna binti ambaye alikuwa ameajiriwa kazi tu ya hotel, kufanya pale kwenye mkahawa.
Naam.
Na huyu binti hakuwa mzuri kwa mapishi, lakini yule mwajiri wake siku moja alikuwa anataka kumwachisha kazi, lakini akawa anaona kwamba Fulani hata kama hajui upishi, lakini jinsi ambavyo anazungumza na customers, sioni nikimtoa.
Aha. Aha. Naam, naam. Mhm.
Nitamwacha kwa sababu yani ana heshima fulani.
Hivyo sasa. Hivyo sasa.
Nashukuru sana.
Naona sasa umeanza kunipata hiyo ni.
Ehe. Okay. Kwa hivyo unasema inakuja na inachangia mambo mengi.
Mm. Mambo mengi kabisa.
Ukosefu unaweza changia upoteza ajira, na vile vile ikiwepo inaweza changia hata kuimarishwa kikazi.
Yes. Kabisa.
Alright.
Mm.
Nashukuru zaidi. Kwa hivyo Rev, kulingana na kile ambacho tunakizungumzia, najua kwamba kila kitu huwa na kichocheo fulani ama msingi fulani.
Naam. Mm.
Je, tunapozungumzia nidhamu, ni kitu ambacho kinatokana na msingi fulani mahali ama nidhamu inakujaje?
Naam.
Hebu tuambie.
Niseme okay, bado ina msingi na pia mengine tu ni ile wakati katika hali ya maisha, jinsi ambavyo watu wengine utasema ya kwamba mahali ulilelewa, mazingira yako, vitu kama vile pia inachangia.
Naam, naam.
Wakati mwingine pia ni chuo ambacho ulienda ndani, unaweza kupata ya kwamba kikachangia pia, na pia malezi, vile ambavyo umesema kuhusu msingi, malezi yako.
Naam.
Zingine unapata ya kwamba ni vile ambavyo mtu alilelewa kuanzia nyumbani.
Naam.
Kuna mtu mmoja siku nyingine nikasema ya kwamba aliweza kumsifu wazazi wake, akasema ya kwamba nawashukuru wazazi wangu, maana hapa nilipo wameniletea mafanikio mema, ninaishi na watu kana kwamba niko nyumbani.
Yeah.
Kwa sababu gani? Unapata ya kwamba jinsi ambavyo unaingiana na watu ilianzia mahali, ilikuwa na msingi wa pale nyumbani. Alafu pia utapata kwa wakati mwingine utapata pia ni vile ambavyo nimesema ni watu ambao unatagusana na wao, the people you are interacting with.
Yes.
Utapata kuna watu ambao wako tu wanaishi maisha ambayo ni ya kujitia mnazo, hawana ile hali ya kuweza kukuwa na maadili. Sasa watu kama wale unaweza pata pia wanaweza kuingiza hizo tabia ndani mwako, maana tabia zaambukizana. Kwa hivyo unapata kwamba pia hilo linaweza kuchangia na likakuponza kwa kuweza kupoteza maadili, na unapata ya kwamba pia hiyo nidhamu pia sasa zinaingiana, alafu ikaweza kutoweka.
Naam, naam, naam.
Naam.
Wakati mmoja tulikuwa tukizungumzia swala fulani, sikumbuki vizuri, lakini nikawa nakuambia kwamba wakati mwingine utaona mtu ametoka katika njia ambayo ni sawa, akarejelea ile njia ambayo si sawa kwa sababu ya mazingira ya kazi.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Tunapozungumzia swala la nidhamu, kuna vile ambavyo nidhamu ya mtu inaweza
Naam. Mhm. Changiwa na mazingira ya kazi wala.
hivyo.
Kidogo kwa upande wangu hasa niongelee kuhusu mfano wangu binafsi.
Naam.
Wakati mwingine ninabaki kuwa mimi. Kuna mahali fulani katika Biblia ya kitabu cha Timotheo, Biblia inasema ya kwamba if a man can be unfaithful, God will remain to be faithful because it is his nature to be faithful. Kwa maana kwamba kuna vitu vingine ambavyo mimi binafsi niko navyo, na ikifika mahali fulani nione ya kwamba hapa kunaenda hivi, bado siwezi kubadilika kwa sababu ya yale mazingira ya pale. Unaona sasa?
Naam.
Lakini pia unapata kuna watu wengine, niseme kwamba kuna kwa muktadha ule kuna watu wengine ambao wanaweza wakabadilishwa na mahali pale, kwa maana kwamba haukuwa na kiburi, kiburi kinaanza kukuingia.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jinsi ambavyo mpelekwa mahali pale.
Yes, yes.
Lakini mie unapata kwamba hulka itabaki kuwa ni ile ile, na ambapo ni msimamo wangu, na basi msimamo wangu unabaki kuwa vile. Yeah.
Naam. Nataka tuende mapumziko mafupi, Reverend, na tukirudi kuna swali ambalo najaribu kuweza kuliangazia.
Naam. Mm.
Mambo ambayo labda nidhamu inabeba, najua kwamba kuna utiifu wa sheria ulivyosema, kuna pale hali ya kuwajibikia majukumu yako, kuna jambo lingine ambalo umetaja kuhusiana na heshima.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tukirudi nataka nikupe mfano fulani tu, alafu tutakuwa nagusia pale tukirudi, lakini si sasa.
Ehe. Asante. Alafu pia nitakuwa ninaelezea, nagusia pia vitu vingine ambavyo hivyo ambavyo umeorodhesha, nitakuwa pia ninaviweka vingine pale.
Naam. Yeah. Aha.
Naam.
Asante. Tunashukuru msikilizaji kwa kuendelea kusikiliza Nyota FM ya 107.3, sasa hivi kikiwa ni kipindi cha Nyota Ajira, gumzo za kikazi ndo awamu, tunaangazia swala la nidhamu na ajira. Tunaye mchungaji Reverend Geoffrey Avudiko ambaye anatuelimisha mengi zaidi, na pia tutakuwa tunasikiza kutoka upande wako muda mchache ujao, lakini kwa sasa anafanikisha habari za biashara Kevin Luta.
Makinika msikilizaji, na kupakulia yaliyomo kwenye kapu letu la uchumi. Vijana walionufaika na pesa za mtaji wa mradi wa Nyota wamepokea awamu ya pili ya
Sasa nauliza hivi, si ndio?
Aha.
Uko kazi,
Naam.